Kutokana na ongezeko la mikasa ya moto inayoshuhudiwa katika mashule nchini na kupora familia watoto wao na kuacha pengo katika maisha ya wazazi.
Chakula sisi. Hatutaki chakula shwari.
Wazazi na hata viongozi kutoka sehemu tofauti nchini ikiwemo kaunti ya Makueni wametoa wito kwa serikali kuunda jopokazi la kuchunguza kiini cha ongezeko la mikasa ya moto shuleni. Usemi huu wa wazazi na viongozi unajia wakati ambao taifa bado linaomboleza vifo 21 vya wanafunzi walioteketezwa katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri.
Na pia serikali tunaiomba iunde kamati, kukuwe na task force iangalie what is the problem. We don't need to continue fighting this issue, but we need to know the cause of this issue. Na kukiwa na task force iangalie shida ni nini, hiyo ndio italeta suluhisho. Hatutaki maneno ya mashule kuchomwa, tunataka hii maneno ikwishe na watoto wetu watulie mashule na wasome. Kwa hivyo serikali isikie kilio ya wazazi. Wazazi wako na shida na wazazi wanalia kwa sababu hii ni jambo ambao ni mbaya sana wakati naona mashule zikichomwa, na hatutaki tuone ikiendelea katika nchi yetu.
Aidha, wazazi na viongozi hawa wakizungumzia jinsi wanafunzi wanavyoishi kwa hofu shuleni kufuatia mikasa hii, wameitaka serikali kuwapa wanafunzi likizo fupi angalau kupunguza msongo wa mawazo ambao umetokana na visa hivi vya kuchomwa kwa shule.
Panga mpango, the ministry kama inaweza panga mpango, watoto wapewe nafasi kwanza, waende wa relax, hata kama ni siku 3 wa relax, ndio warudi wakiwa sober, kwa sababu hatutaki kuendelea kupoteza wanafunzi, hatutaki kupoteza mashule, hatutaki kuwa na hii mashida.
Kwingineko ni katika kaunti ya Bungoma, eneo la Webuye, viongozi wa dini ya Kiislamu wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuchukulia shule yoyote ambayo haifuati mikakati ya kuhakikisha usalama wa wanafunzi katika bweni hatua kali na kuifunga, kwani iwapo shule haifuati mikakati ile, basi maisha ya wanafunzi yapo hatarini.
Lakini la umuhimu zaidi, serikali wasirudie makosa haya. Shule ambayo haitotekeleza ama haitoweka kiwango cha sharia iliyowekwa katika elimu, shule ile ifungwe, isiachiwe kuendelea kuweka wanafunzi katika boarding, ile hali kukitokea chochote hakuna njia ambayo kwamba wanaweza kujisaidia.
Aidha, muungano wa walimu wakuu kutoka kaunti ya Makueni umesema kuwa zaidi ya shule 90 kutoka kaunti hiyo zimeathirika na kufungwa, hatma ya wanafunzi hawa ikiwa haijulikani ni ipi. Wakiongeza kuwa kufungwa kwa shule hizi kulichochewa na mgomo wa walimu wa shule za upili uliofanyika.
Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya kupitia kwa Wizara ya Elimu waingililie kati, waeke mikakati ambayo inafaa, tuache kubeba mzigo sisi kama wazazi. Sioni kwa sababu gani ambayo mtoto atatoka shule wiki hii, wafungue shule, arudi tena nyumbani wiki inayofuata kama Jumatatu. Ikifika wanasema mgomo umeisha Jumatatu, ikifika Jumanne wanasema tena mtoto arudi tena shuleni.
Mary Kyalo, Undugu TV.